Je, watu wa batil wamenyamaza na sisi pia tunyamaze? Am annahum yuhajimuna al-i'tiqad ala mar'a wa masma', ama daima tuwaona wakihujumu itikadi sahihi na manhaj sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwaona kwa macho na kuwasikia kwa masikio yetu. Thumma yutlabu as-sukut, Allahumma la, haiwezekani. Mwanzo mngewaambia wao wanyamaze. Kuna mmoja katika mahizbi hapa Mombasa akiwazungumza salafiyun, anasema akhi mmoja amehudhuria tukio, yuko hapo, hawajui hata ahkam za tahara, hawajui hata kujitamba. Salala hivyo basi, yani huchagui maneno, angalau ukazungumza maneno kidogo ya maana. Lakini katika kuwabeza watu wa haki imefikia hali kama hii, na maneno kama yaweza kuzungumzwa, na usisikie mtu yoyote akimfuata yule mtu wa batil akimwambia angalia, unazungumza si sawa, wazungumza ndugu zako, huwa wafurahi wakiwasikia watushambulia wajamaa, wafurahi, wamepata mahali kwa kuvuta pumzi. Kuna mmoja alikuwa akishambulia da'wa vibaya sana, da'wa salafia ashambulia kweli kweli, kila akitoa khutba za Jumaa, akifika mahali sasa yuko kwenye ile piki ya hasira yake ile, hawa watu kadha, hawa watu kadha, kisha yatoa maneno, kisha mashallah wale watu wa kuvuta zile video wakata zile dakika 3 mpaka 5 zile ambazo wameshambuliwa salafiyun, yakatwa kisha yaenezwa, wafurahi kweli kweli. Nakumbuka wakati mmoja kuna hizbi mmoja, sina haja ya kumtaja jina, nikisema tu kwa wasifu mtakuwa mwanielewa, mwimbaji, watu washaelewa, alikuwa akitushambulia sana, kila akipanda mimbari Jumaa ashambulia. Alhamdulillah, kwa fadhila za Allah tukamwekea wiki moja hapa, wiki moja kumzungumza yeye na manhaji yao mbovu na yale wanaoyazungumza kwa maneno yake mwenyewe. Siku ya pili tu, si message na simu tosha bana, kwa nini watu waibishana, kwa nini wafanye? Mulimnyamazisha alivyokuwa akitusema, mulimnyamazisha. Kwa siku zote wewe usimwangalie yule aliyempiga mwenzake ngumi moja, uliza kabla ya kutupa ile ngumi amfanywa nini. Pengine kapigwa bakora 20, kabla ya kuanguka akarusha kofi. Wewe ukija waje kulikuta lile kofi, mbona umuonea mwenzako? Ah, kabwa bakora huyo. Wewe usiruke mwanzo, uliza kumepitia nini huku nyuma. Kwa je, watu wa batil wamenyamaza mpaka sisi tunyamaze? Na mimi nawaambia ni kitu kimoja, ayuha salafiyun, wallahi mkiwanyamazia watu wa batil watanyeta hawa. Hawa jamaa watawasema nyinyi na wataisema sunna hawa. Lakini kwa kuwa sisi ahlu sunna walillahi alhamdu wal minna salafiyun, sisi hatuwalinganii watu katika nafsi zetu, tuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe waweza kunitukana mpaka uchoke, hainidhuru mimi, kwani napungukiwa na nini? Lakini ukiigusa da'wa, hapo tutavutana mashati. Usiguse hii da'wa. Lakini wao ukiwazungumza unamzungumza yeye, ni yeye personally, kwa sababu hawana da'wa. Hata ukimuuliza wewe leo khurafi ama ukimuuliza hizbi, muulize wewe walingania katika nini wewe, hata ajui walingania nini. Sasa hivi salafi ukimuuliza wewe walingania katika nini, atakutajia misingi yake, atakutajia njia yake iko hivi na kadha. Lakini wao hawana wanachokitetea, na ndiyo maana da'wa yoyote ambayo ni kinyume na hii da'wa salafia utawakuta kuwa walinganizi wake wana udhaifu na da'wa zao athari yao ni dhaifu sana katika mujtamaa.
Kwa nini? Kwa sababu hakuna wanachokisimamia na kujitetea, hawatetei kitu, wamo tu wao. Kwa je, wamenyamaza ili sisi tunyamaze? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wal amru bis-sunnati wan nahyu 'anil bid'ati huwa amrun bima'rufin wa nahyun 'an munkar. Wal amru bis-sunnati, kuamrisha watu kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanahyu 'anil bid'ati, na kuwakataza watu kutokamana na uzushi, jambo ambalo kuna watu wengine hawataki kabisa, hawataki.